Anasema bosi bosi bosi. Hopefully utakuwa umekutana na hii chorus, right? Ni ngoma ya Christian Bella umndani kamshirikisha Hamisa Mobetto. Mbali na stories za kwamba Hamisa Mobetto hajui sana kuimba, Bella akaona sio kesi, akamchukua akampiga featuring kubwa sana, na ni moja kati ya ngoma ambazo ziko kwenye trending tab kipande cha YouTube na iko namba 2 on trending. Sasa hiyo sio point sana. Point ni kwamba wanazunguka kwenye media tofauti tofauti kufanya media tour, right? On point. Media to Danzo update wako kila siku na hakikisha unakuwa updated. Tiki tiki ta wakadrop pale XXL ya Clouds FM ambako walipick out mastori mengi sana. Bella alikuwa na kwake kufungukia, ambapo pia Hamisa Mobetto alikuwa na kwake kufungukia. Sasa point ya msingi ni kwamba as Mr Update nataka ni kuupdate kuhusiana na story zote ambazo walipiga za msingi, nikachukua point zao ambazo walioziongelea pale na nazidrop kwako kama ifuatavyo. Bella aliulizwa kuhusiana na yeye kuonekana kama ameshuka hivi kwenye game, kwa sababu kuna kipindi alikuwa two on top na alikuwa anafanya shows kibao kiasi kwamba alikuwa hata akifanya show hivi anatunzwa pia pesa mbali na ule mshahara wake ambao amelipwa. This time inaonekana kama amedrop hivi. Vipi? Nini tatizo? Ambapo Bella alifunguka kwamba haja drop bali tangu mwaka ulivyoanza hajaachia ngoma pia, na amekuwa akifanya kazi kwa muda mrefu, so aliamua kukaa nje ya game kwanza kuangalia jinsi gani game inaweza ikaenda. Mbali na hivyo pia kuhusiana na zile show za kuokota okota pia anafanya zake show nje huko nini kujinadi kama kote. So Bella amedai kwamba hajashuka bali hajaachia tu ngoma kipindi hiki hapa. On point. Swala la pili ambao walilifungukia ni kuhusiana na Hamisa Mobetto kuwa na mabodyguard. Unajua Hamisa Mobetto kwenye XXL leo alidrop na bodyguard yule wa Diamond wa zamani, yani Mwarabu Fighter. So Christian Bella aliulizwa kwamba hivi anahisi ni sawa kwa mdem kama Hamisa Mobetto kuwa na bodyguard, ambapo Bella alidai kwamba kutokana na Hamisa ni star and of course ni mtoto wa kike, kwa ajili ya usalama zaidi ni fresh tu, sio tu kwa Hamisa Mobetto, kwa star yoyote ile kuwa na bodyguard, ingawa yeye haoni sana kama ni unyamwezi kuwa na bodyguard kwake, kwa sababu kuna sehemu akienda na bodyguard wana watasema Asabella unatuchukuliaje, yani kwamba wewe milionea sana au nini. So huwa hadil sana na mabodyguard, lakini kwa mtu kama Hamisa Mobetto ambaye ni manzi, kuwa na bodyguard is clean heart kwake. Kitu cha tatu ambacho Hamisa Mobetto aliulizwa ni kwamba tangu amekuwa star nini kinamkera, ambapo alidai kwamba sometimes kama demu au kama mtu tu wa kawaida unatamani uingie sehemu, kwa mfano mimi naenda zangu kumcheki mwanangu Travel pale ndani, niingie tu na nitoke, lakini unavyoingia pale mashabiki kama wote, so sometimes inaboa, ingawa ha regret kuwa star. Umeona? On point. Na kuhusiana na swala la yeye kutembea na mabodyguard, alidai kwamba yeye ameshakuwa ambassador, so sometimes anatakiwa kwenda labda Kariakoo kutoa misaada au kucheck mawakala wa brand ambazo anazipromote. Inakuwa ni ngumu sana kwa yeye ku maintain, kuzuia baadhi ya watu vile ambavyo wanamfuata wanamdisturb. Lakini mbali na hivyo pia inakuwa ngumu pia kwa sababu yeye ni star, sio kila mtu atakuwa anampenda. Wapo ambao watataka kumuumiza, kumharibia kitu kama hicho. Sasa yeye kwa kuwa ni mtoto wa kike atashindwa kushindana nao. Ingekuwa mwanaume labda, lakini kwa mtoto wa kike sio anahitaji bodyguard. Unajua yule Mwarabu fighter akikupiga kono hivi ni kono kama paja, unanielewa eh? On point. Lakini watu tunamfahamu Hamisa Mobetto kama mtu ambaye alikuwa kwenye mitindo, baadaye akaanza kufanya biashara zake, video vixen ukaja, he mziki he hivi jamani. So nani alimmotivate kwenye kuingia kwenye game ya Bongo Flava, ambapo alidai kwamba kufanya muziki ilikuwa ni moja kati ya hobi yake ya muda mrefu sana tangu yuko school. Washikaji ambao wame school nao ambao wanaitwa ma schoolmates unanielewa eh? Wanadai kwamba walikuwa wanaamini kwamba akiachana na school ataingia zake kwenye mziki na kuwa rais huyo hapa, lakini baadaye vitu kama kuingizwa kwenye modeling, akawa Miss XXL, mara baadaye akaingia hapa akaingia pale Miss Tanzania hii hapa, mara akaingia kwenye uigizaji, mara ikawa vile na vile video vixen, na baadaye akaamua okay, sasa hivi nimepata jina, itakuwa advantage kubwa, so acha tu niingie zangu kwenye game ya Bongo Flava. Sawa, swala lingine ambalo walimuuliza ni kwamba Hamisa Mobetto anaamini kwamba pengine asingekuwa Hamisa Mobetto huyo ambaye tunamfahamu, angekuwa tu dada fulani hivi kutokea mtaani huko, angepata nafasi ya kwenye redio kama ambavyo watu wanampa nafasi sasa hivi kwa uimbaji wake huo, kwa madoido kabisa na njonjo. Si Hamisa akasema we, ningepata tu daza usinge nikazia. On point. Sasa swala lingine ambalo lilizungumziwa na lilikuwa likizungumziwa kwa muda mrefu ni lile swala la Christian Bella kuonekana anamsupport sana Hamisa Mobetto, mpaka watu wakaanza kuhisi kwamba kuna uwezekano labda Christian Bella ana move forward kuwa mpenzi wa Hamisa Mobetto, ambapo Bella aliulizwa kwamba hapati vishawishi vyovyote kwa uzuri wa Hamisa Mobetto na vile ambavyo wako so close sasa hivi. Bella alifunguka kwamba hapati vishawishi vyovyote kwa sababu yeye anaona kama ni kazi tu, na aliulizwa pia shemeji waga anachukuliaje na wanaenda zao Texas huko, na Hamisa Mobetto akadai kwamba hata mke wake pia anajua kwamba hilo ni kazi. Na kuhusiana na uzuri wa Hamisa Mobetto, mbona yeye anaenda nje huko na anashobokewa na mademu wakali, Hamisa Mobetto anakaa lakini hajawahi kuwashobokea back, so haoni kama uzuri wa Hamisa Mobetto unaweza kumsumbua ukasababisha wao kufanya vitu vingine nje ya kazi. Sasa swala la Hamisa Mobetto, unajua Mobetto ana watoto wawili eh? Mtoto mmoja alimpata na Majizo na yule wa pili alimpata na Diamond Platnumz. So akaulizwa anatamani kuona watoto wangapi, na hili hapa ndio lilikuwa jibu lake, 7. Asa hivi Musa, hivi kwenye basketball wanacheza watu wangapi? Watano eh? Asa Hamisa Mobetto sena timu ya basketball na substitution 2. Natania tu, lakini 7 ndio idadi ya watoto ambao Hamisa Mobetto anatamani kuwa nao. Mbali na hilo pia aliulizwa Mange Kimambi ni dada wa aina gani kwake, ambapo hakusita kufunguka kwamba Mange Kimambi ni moja kati ya wanadada ambao wamekuwa wakimsupport na kumtetea mara nyingi zaidi. Mbali hata kipindi hajaanza kuwa washikaji sana, lakini Hamisa Mobetto alidai kwamba Mange Kimambi amekuwa akimsupport sana. Kwa hiyo ni dada mzuri ambaye amekuwa akimpa ushauri na kumshika mkono na kumsaidia sehemu ambazo anahitaji kusaidiwa. Ambapo mbali na hilo hapo pia Hamisa Mobetto aliweka mkazo mkubwa sana kwenye swala la kuzaa nje ya ndoa now time. Alidai kwamba this time hataki tena kuzaa nje ya ndoa, kama atapata mtoto basi awe ndani ya ndoa. Ambapo pia aliulizwa kuhusiana na relationship status yake sasa hivi, akadai kwamba sasa hivi yuko single, anajipa time kidogo kwa sababu mahusiano unajua success, so anajipa time kidogo ili kila kitu kikikaa sawa aingie kwenye ndoa kabisa, watu wamvishe pete, shela, vigeregere kama vyote, na mimi nitakuwepo. Ambapo kufungia kabisa, Christian Bella aliambiwa kwamba ameshakuwa kwenye game ya Bongo Flava now time kwa muda mrefu, and of course pia ni moja kati ya washikaji ambao wanasaidia sana kutangaza na kukikuza Kiswahili chetu. So pengine kama serikali ya Tanzania ingeruhusu uraia pacha, angego for uraia wa Tanzania, ambapo Bella alifunguka kwamba ndio, kwa sababu this time na yeye anajivunia kuwa miongoni mwa Watanzania, so anatamani kuwa Mtanzania and he is looking forward kuchukua uraia akae sawa tu na Tanzania, right? So hizo hapa ni points ambazo mimi niliona isiwe kesi kubwa wewe usipitwe, nikahakikisha kwamba unazipata kwa uzuri kabisa kupitia SamMisago Update. Big shout out kwa myself kwa kuhakikisha kwamba nimezileta. Big shout out kwako kwa kuhakikisha unachagua SamMisago. Asante kwa kuichagua na nadhani utaendelea kuwa karibu na sisi. Sasa mchongo ni kwamba unatakiwa kusubscribe YouTube channel yetu ili kuwa karibu zaidi na sisi, right? Instagram na Facebook tunatumia SamMisago, ila Twitter tunatumia SamMisago TV. I'm out for now, man. Sago TV. I'm out.